Mzee Baria,
Naam.
najua unanidai, ila naomba univumilie. Si unajua matatizo yalionikuta ndugu yangu, hmm?
Sawa, matatizo yaliyokufika mimi nayajua, lakini sasa usijisaulishe tena eh? Kwa sababu hata mimi pia na matatizo yangu. Nafikiri unanielewa.
Nimekuelewa, wala usijali, nitajitahidi tu.
Jitahidi, sio kwa sababu tena ushaniomba dharura basi siku zinaenda na Julius nishamuomba kakubali. Hapana, mimi pia nazihitaji hizo za pesa zenyewe wapangaji, ndio sababu ya kuweka wapangaji nyumbani kwangu. Si tumeelewana?
Nimekuelewa.
Basi ndio hivyo.
Haya, nitajitahidi.
Jumba la Baharia.
Samahani kaka. Sasa hivi
Salama.
naomba kuongea na wewe.
Ongea na kusikiliza dadangu.
Samahani kakaangu, unajua natamani sana na mimi nipate stara, naomba unisaidie.
Bado sijakuelewa. Nikusaidie nini au kipi na stara gani ambayo unataka wewe?
Swali zuri. Unajua natamani mimi nipate mwanaume niolewe, ndio stara nayozungumzia mimi.
Oh. Mashallah, mashallah. Kwa jinsi ulivyo hivyo dada yangu, zidisha sana maombi na dua, utampata mwanaume anayestahili kuendana na wewe.
Mwanaume mwenyewe ni wewe mwenyewe, ni wewe. Nilikuwa naomba unioe.
Samahani sana dadangu, mimi nafasi yangu ya kuoa ni mwanamke mmoja, siwezi kumiliki wanawake wawili. Samahani.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mashallah, mashallah. Yaani nimetokea kukupenda sana binti yangu kwa vile mwenyewe unavyojistiri. Ah. Sio kama yule alitangulia alikuwa akiishi na huyu mwanaume. Ah. Hongera zako.
Asante, nashukuru.
Ila binti yangu, jitahidi basi kufanya na ibada.
Inshallah nitafanya.
Ah, inshallah.
Mashallah, mke wangu, sijakosea kuoa. Mke wangu,
Niambie mume wangu.
kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani?
Samahani kaka. Sasa hivi
Salama.
naomba kuongea na wewe.
Ongea na kusikiliza dadangu.
Samahani kakaangu, unajua natamani sana na mimi nipate stara, naomba unisaidie.
Bado sijakuelewa.
Nikusaidie nini au kipi na stara gani ambayo unataka wewe?
Swali zuri. Unajua natamani mimi nipate mwanaume niolewe. Ndio stara ninayozungumzia mimi.
Oh. Mashallah, mashallah. Kwa jinsi ulivyo hivyo dada yangu, zidisha sana maombi na dua, utampata mwanaume anayestahili kuendana na wewe.
Mwanaume mwenyewe niliyemuoa ni wewe. Nilikuwa naomba unioe.
Samahani sana dadangu, mimi nafasi yangu ya kuoa ni mwanamke mmoja, siwezi kumiliki wanawake wawili. Samahani.
Kumbe wewe binti ni mshenzi eh? Yaani amenifuata na mimi kuniambia wewe upuuzi. Akaona haitoshi amekufuata mpaka wewe. Aha. Hii sasa imezidi. Lazima nimkomeshe.
Mke wangu, unaenda wapi sasa?
Namfuata kumwambia akome na aache kae mbali na mume wangu.
Hebu subiri basi, ndio maana nikakwambia kwamba tulia basi mke wangu.
Niache.
Mke wangu. Mke wangu.
Hivi wewe binti, hujaona wanaume wote kwa mwanaume wangu mimi?
Kwani binti ya nini? Eh?
Mama Fatuma, huyu binti yako anajificha kwenye haya mavazi yake, lakini ni nyoka hatari. Kaenda kufuta nyango na kumtongoza.
Nilijua tu. Watu wameshinda kukaza sasa wameanza kuparamia waume za watu. Hehe. Nachoka mie mpangaji wa jumba la baharia. Ah, we kiboko.
Hebu niambie binti yangu. Hebu nieleze vizuri ili nipate kuelewa. Kweli una uhakika huyu amemfuata mume wako au umeambiwa na mtu?
Yaani ni bora hata ningekuwa nimeambiwa. Ila binti yako alivyokosa haya, alinifuata mwenyewe kwa mdomo wake kwamba anamtamani mume wangu, anatamani kuwa mke wa pili.
Toba! Yaani wewe kujistiri kote huko na kuswali unaswali, una watu kila siku unazungumziwa stara, mwenzetu ndo unayo. Kumbe Firauni wa mwisho. Hiyo mimi mwenyewe tu na umalaya wangu wote na kudanga kwangu kote, sijawahi kujitongozesha kwa mtu.
Wewe usijizime data. Sio wewe juzi juzi tuliochubukiga la watu hapo barazani. Sasa ulivyokuwa una haya na ukasahau kama kwapa lako linapumua, mama kwapa liko juu juu, inakutia mfuta yule baba wa watu. Wewe usijisaulishe.
Nilikufuata nikakukanya, nikakwambia koma, hujui mimi na mume wangu tumeanzia wapi.
Mke wangu nini sasa?
Naomba nimwambie ukweli tena, koma, kaa mbali na mume wangu.
Binti yangu, umetia aibu. Kwa kweli umekosea. Umekosea.
Sasa shoga yetu, sasa unataka sala sijui ndo nini? Yaani kwa waume wenzio, yaani mimi hata mimi siwezi.
Hey, wewe uliotoka kuyazungumza ya kwangu mimi, wewe mwenyewe una ya kwako ko wewe sikuwa unajitongozesha kwa kitululu, alikuwa sio mume wa mtu. La, una haya usiojua vibaya.
Jamani, jamani, jamani. Mimi sitaki mapasho yenu. Tena mtoke hapa. Tokeni. Sasa binti yangu, kama ungekuwa unataka mume, si bora ungeenda msikitini uende ukatangaza. Na ungepata mume bora na mume mwema tu. Na angekufaa vizuri tu kuliko ni kutaka mume wa mwenzio. Umekosea. Umekosea sana mama.
Umejipatia mswali wako mwenyewe dada. Don't touch mpaka umu uchebe mpaka nafagia uwanja.
Balia tena limejaa vibweka, jumba la balia mtaani eka eka, jumba la balia umalaya kila kukicha, jumba la balia mwenye akili unamtafuta. Ah, oya huyo mzee mtu hatari, anaweza kukuachia kodi akikukubali, kwake ukijipitisha anakufutali, tena alivyobalia wala ajali. Kuna tatu ananuka kikwapa, cha pili mdangaji, kila mtu anapata, tena afagiri aibu imekata, oya kichefuchefu mtaani ananuka. Jumba la balia tena limejaa vibweka, jumba la balia mtaani eka eka, jumba la balia,
Mwenzako vipi? Unaonekana umependeza na sio kawaida yako. Inaonekana yule mwanamke uliokuwa unaishi naye alikuwa na akili. Haya, safari ya wapi mwenzetu?
Kwanza nishukuru kwa kunisifia nimependeza. Asante kwa hilo. Pia nakwenda kuelekea kufanya interview.
Mbona interview? Ananchi kuondoka juzi tu, leo hata nafanya interview. Ndio na magumu kikao.
Haya jamani, asanteni.
Haya, interview njema. Haya kaka.
Wala.
jumba la balia tena limejaa vibweka, jumba la balia mtaani eka eka, jumba la balia umalaya kila kukicha, jumba la balia mwenye akili unamtafuta. Ah, we nyumba imeshindikana, usije ukapanga ukaharibu watoto.
Mambo
Fresh vipi?
fresh kubudi bila kusita. Yaani nilikuwa nakukosa sana kupata, ila leo nimekutana muda mzuri sana. Toka siku ya kwanza mlitambulishwa na Mzee Baria, nilitokea sana kukuelewa. Yaani tamani uwe mke wangu, uwe kubariki.
Umemaliza porojo zako?
Ya, ndo nasubiria jibu langu.
Hivi wewe boy, kwa kuniangalia tu unavyoniangalia hivi nilivyo, hivi unahisi mimi nastahili kutongozwa?
Ya, kwani usitongozwe? Wewe si mademu kama mademu wengine.
Alafu sikia wewe.
Alafu mimi sio demu tena, unakaushia. Alafu tu nikuchane makavu. Yaani hiki choo ulichoingia ni choo cha jeshini. Kiufupi tu, yani hapo umeatimba. Labda tu nikwambie, mimi mwenyewe toka nimeingia pale maskani kwetu nyumbani pale kwa mzee Bali, toka nilivyokusikia skendo zako nikatokea sana kukumaindi hiyo oo yako. Unaonaje?
Unasemaje wewe? Yaani mimi na kimaindi sana kipochi manyoya chako, alafu wewe unaniambia mimi eti unatamani kiziro changu. Una akili kweli wewe?
Sasa unaenda wapi? Wewe njoo tukamalizane, ila tu tunafanya zamu zamu, ila mimi na kwanza wewe. Hala wewe.
Sasa hivi jamani. Macho yangu ama shosti, kwani saluni yako maana imekupendeza hatari.
Jibu ilopigia mstari msichana. Si unanielewa? Kwani hapo nje umesoma hujasoma?
Sijasoma shoga. Kwa hiyo hiyo datuzi yako ndo wewe.
Unauliza makofi polisi.
Hongera shoga yangu. Ama kweli simdharau siyemjua.
Nilikuwa nakushangaa wewe. Una kazi ya kuchonga chonga, mdomo mrefu msichana. Uangalie na mtu wa kubishana naye, sio kila mtu anabishana naye. Kwa hiyo punguza dharau. Si unaelewa? Vipi umekula kwanza? Dada, samahani naomba ukamchukulie maskini hata soda sijui. Na kutaka kama kuna viazi kwenye kumchukulia. Wewe kizabizabina, hem kakae hapa usije ukanifia mimi saizi hapa.
We. Hey. Ah! Baba, umepoa. Yaani umepoa. Unajua siku mbili hizi mimi sijakuona. Eh? Nikaa najiuliza, hivi mtu yuko ndani eh? Au yuko wapi? Eh? Sasa nikaa nawaza, au itakuwa yuko ndani labda kalala njaa imemshika kafa. Ah.
Kwa hiyo kapata majibu gani? Nimekufa au nimelala ndani?
Ah, majibu napata si ndio hivyo nakuona. Ah, baba. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona sikukuona kabisa yani eh?
Ah, mimi sasa hivi nimepata kazi.
We. Ah, wewe. Eh. Umepata kazi? Ah, hehehe. Ah, sasa kazi gani uliopata ndugu yangu? Maana sio kwa kupoa huko. Eh? Yaani uko vizuri. Kazi gani unaoifanya ndugu yangu?
Ah, mimi ni foreman. Kuna kampuni moja imeniajiri inaitwa FAA Construction. Ah, ni maarufu sana kule Kariakoo, tuna mabango yetu. Kama ni mpenzi wa kwenda Kariakoo na mimi unayaona.
Umepata kazi FAA Construction. Ah! Baba, mimi kampuni naijua. Nikienda kule mjini kuna magorofa makubwa unakuta hivi. Alafu nakuta wameweka mibango yao hivi. Imeandikwa pale FAA Construction. Naonaga mimi. Ah! Ndugu yangu umepoa. Na shida yote yule mwanamke. Mimi nakwambia ulikuwa unakaa na gundu nuksi tena nuksi yenyewe kaburini, mtu akifa mambo hayaendi. Ah, baba, hey. Ah, hongera sana bwana.
Naona sasa hivi gazeti lako limeshajaa. Acha kwanza nikapumzike.
Ah, ba. Amna ndugu yangu eh. Sisi wote wanaume eh. Usiwe mimi kibonzo eh, nimeenda, nimerudi ndugu yangu. Mimi mwenyewe sina kazi eh. Siku hizo ushakuwa mtu mkubwa eh. Cheo kikubwa foreman, kampuni kubwa FAA Construction. Eh? Utakosa kunipa kazi mimi ndugu yako? Nikae tu nizalilike hapa, sio kweli bwana.
Sasa wewe kwa muonekano wako jinsi ulivyo eh? Kwanza unaonekana laini laini, alafu isitoshe hapa nyumbani muda wote uko na wanawake, haujasoma eh? Na kule kuna kazi ambazo watu kama nyinyi ambao hamjasoma ndo zipo, tena za kutumia nguvu. Kazi ya mwisho kule ni ya kubeba zege. Sasa kila ninapokuangalia na kuona kabisa huwezi kubeba zege wewe.
Ah. Yaani kweli nimeamini wahenga walisemaga. Nimeamini wahenga walisemaga. Maskini akipata makalio analia mbwaka mbwaka mbwaka. Haya bwana, haina shida.
Nashukuru kwa kuifahamu hiyo.
Nashukuru bwana, gazeti langu lishajaa. Haina shida.
Mpumbavu mmoja wewe.
Yaani yule bwana kapata kazi. Eh? Kapata kazi yule bwana. Haki ya Mungu. Mimi nilijua yule mwanamke alikuwa na godoro lake lile. Yeye kabaki na kimkeka ndani mule, asubuhi anakisafisha hivi. Nikajua inatazalilika, ataondoka. Jamani, kibonzo aibu naona mimi. Ai.
Baharia.
Jumba la baharia tena limejaa vibweka, jumba la baharia mtaani eka eka, jumba la baharia umalaya kila kukicha, jumba la baharia mwenye akili unamtafuta.